Leta tabia nchi kwa sababu ya utoaji wa gesi ya Carbon inayosababishwa na wanadamu. Wanasayansi wameonya kuwa hatua za haraka zinahitajika ili kuepuka janga la tabia nchi. Hii leo Jumapili, viongozi kutoka nchi mbalimbali wamekutana kwenye mkutano wa Glasgow nchini Scotland kwa muda wa wiki 2 juu wanachopanga kufanya ili kupunguza utoaji wa gesi ifikapo mwaka 2030 na kusaidia sayari inayoendelea kukumbwa na athari za tabia nchi. Mariana Muthini na ukina wa taarifa hiyo.
Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema mkutano huo utakuwa wakati wa ukweli wa dunia. Akizungumza kabla ya mkutano huo wa wiki 2, amewasaka viongozi kuutumia vyema.
I think that Glasgow COP26 is a turning point for the world, and it's the moment when we have to grow up and take our responsibilities. I think we go through a period of glorious indifference about the world. We've been through that. We've been through our childhood, if you like. We now got to realise that this is a problem that requires grip, and there are changes we're going to have to make. But people should be optimistic because we can make these changes whilst encouraging the creation of literally millions of high-wage, high-skill jobs. We need to move from old hydrocarbon technology into new, clean, green technology. It will make a huge difference, and I think it will send a massively powerful signal to the world, the developing countries that I've just been talking about, that we in the industrialized West really do take it seriously, and we really are willing to step up to the plate and help them.
Ripoti ya muda ya WMO na wanasayansi wa hali ya hewa italinganisha joto la kimataifa mwaka huu hadi sasa na miaka iliyopita. Kwa matukio kubwa ya tabia nchi yanayohusishwa na mabadiliko ya hali ya anga yakiwemo mawimbi ya joto, mafuriko na moto wa misitu yanazidi kuongezeka. Kenya itatetea utekelezaji kamili na kwa wakati wa mkataba wa hali ya Paris wakati kongamano la Umoja wa Mataifa la mabadiliko na tabia nchi mwaka huu, na hasa itakuwa hasara kuhakikisha mataifa yaliyoendelea yanatimiza ahadi zao kwa mataifa yanayoendelea.
And so priority for us is adaptation and adaptation finance. I'm sure you've been hearing about the 100 billion US dollars pledge or obligation or commitment. That's which was delivered, which that pledge was made in 10 years ago. And now what we have, and is going to be a key issue here for at the political level, I'm sure our president will be taking, has been speaking about it very strongly. What we are now being presented with here is another delivery plan that our friends in developing countries are presenting to us, telling us we will now be prepared to deliver the 100 billion US dollar per year by 2023. So goalposts have been shifted. And then by 2024-25, we will deliver 500 billion US dollars. For us, this is now shifting goalpost.
Akisema Kenya na mataifa mengine yanayoendelea yanasukumiza ufadhili wa kimataifa na kuzingatia hali ya tabia nchi ili kukidhi mahitaji ya utandawazi. Mkataba wa tabia nchi Paris unajulikana kwa jina la Paris Accord ni mkataba wa kimataifa kuhusu mgogoro wa tabia nchi ambao unalenga kupunguza kabisa utoaji wa kaboni duniani na kuzuia kupanda kwa maajabu katika anga. Mataifa 189 yaliyoshiriki kutia saini mkataba huo yalitakiwa kuweka malengo mahususi ya tabia nchi ili kupunguza michango yao ya kaboni inayofahamika kwa jina la michango iliyozimika kitaifa NDCS. Mkutano wa Umoja wa Mataifa ni moja kati ya mikutano mikubwa hiyo huko Uingereza. Mariana Muthini, Look Up TV, Nairobi.